Mama, hapa unaombea watu watatu. Kwanza unaanza kumwombea Mheshimiwa Rais, alafu nakuja kamishna, alafu wananchi. Mimi na viongozi tunakuwa wa mwisho. Piga maombi wale wenye usudu zitoke. Na kamishna wetu Mungu amuongoze kote anakoenda, mambo yake ya tiki. Hata kama alikuwa anamdai mtu amlipe leo. Haya, wote mnaomba. Tunapiga huyu alafu anakuja huyu. Nani anaanza? Haya, anza wewe. Kaka sogea hapa hivi. Tusimame tukae hivi.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu uketie mahali pa juu, asante Baba kwa ukuu wako na uweza wako, kwa maana wewe ni Mungu wa wote virukavyo na vitambaavyo. Tunasema asante kwa ajili ya neema na siku hii ya leo kutupa neema na kibali cha kufika mahali hapa. Uliijua Bwana siku hii tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Tunakutukuza kwa ajili ya taifa letu, tunalikabidhi mikononi mwako pamoja na amiri jeshi mkuu mama yetu Samia Hassan Suluhu, tunamweka mikononi mwako na wale wote wanaomzunguka wakamshauri kwa hekima. Tunakataa kila alaye juu yake na kusimama kinyume na mama, na maana wewe unawajua walio wako. Kila aliyesimama kwa ajili ya kuongoza taifa letu tunawakabidhi mikononi mwako. Asante Baba kwa ajili ya mama huyu na familia yake na kazi zake za mikono na yote anayoyafanya, yakakupe utukufu wewe na wala sio malalamiko. Asante Baba kwa ajili ya mkoa wetu wa Pwani. Tunaukabidhi mkoa wa Pwani mikononi mwako, pembe zote nne kuu za dunia katika mkoa huu. Bwana, tunazingira kwa damu yako ya thamani, kwa maana damu yako ilimwagika pale Kalvari ili tukombolewe. Nasi tunakuona wewe ukitukomboa hatua baada ya hatua. Tunasema asante kwa ajili ya hayo. Asante kwa ajili ya mkuu wa mkoa, kamishna wa ardhi mkoa, kwa ajili ya wote wanaosimama kwa ajili ya ardhi katika mkoa wa Pwani. Kila kipengele watakachokifanya Bwana ukawasimamie na kuwatamia. Kwa akili zao peke yao hawawezi, bali ukawatangulie kwa kila jambo. Tunakataa vinyemelea vyote vya rushwa na vyote vya kuweza kuumiza wengine. Tunasema wewe ndiyo kiongozi, ukawaongoze na kuwaelimisha pia. Wengine elimu hatuna, ndio maana tumeburuzwa, lakini kwa sasa tunauona mkono wako ukitembea nasi na makamishna wetu na wote waliosimama kwa ajili ya ardhi ya mkoa wa Pwani. Asante Baba kwa ajili ya wilaya yetu, tunaiweka wilaya yetu mikononi mwako. DC na dada Beatrice pia tunamkabidhi mikononi mwako, kwa maana wapo wengi walipita, lakini naona hawa ni pea pia. Unawaona jinsi wanavyoambatana, nasi tunawaona Bwana wakiwa kama pea, kwa maana wanasema watu wawili hawawezi kuweza kwenda njia moja pasipo kupatana. Nasi Mungu tunaona upatano wao, tunaona mwelekeo jinsi tunavyoona. Tuangalie hata na sisi tuliopo chini yao, tunatamani wakaonyeshe vitu ambavyo sisi tunatamani viwe navyo vikaonekane katika jamii. Hatukujua hili la leo ambalo Mungu limetamkwa mahali hapa. Kwa umoja wao, kwa imani zao, tunakataa imani za makandokando. Tunakusimamisha amiri jeshi mkuu ambao ni Kristo Yesu, uliyesimama kwa ajili ya wana wa Israeli. Nasi tunasema wote ni wana wa Israeli kwa imani. Kama uliwavusha hao wakina Musa katika jeshi la Farao, sisi ni nani? Tunaambatana na wakuu wetu wa idara katika wilaya ya Kisarawe. Ukasimawe wewe ndiwe, hakuna mwingine. Akinyanyuka mwingine tunamkanyaga, kama wale wenye kishindo cha wakoma walivyowatisha wale wa Shamu, wakasema tunakwenda kwa ajili ya njaa, nasi tunakwenda kwa ajili ya Kisarawe yetu, tukiikomboa, tukiamini kuwa hatuko mateka tena, tuko huru kuanzia leo. Kila mmoja ukamwezesha katika kazi za mikono yake, kila mmoja ukambariki katika kazi za mikono yake. Tunakataa madumadu na tunutu wasiingie katika kazi zetu na biashara zetu, tukasimamishe mji wetu, hata watakaotuona wasiseme ni wale wa matapeli, tukaseme ni wale waliosimama kwa ajili ya Kristo. Tuliomba kwa ajili ya Kisarawe isimame, na sasa hatima yetu tunaiona. Bwana Yesu, simama utuatamie na utuongoze. Tunakataa roho za magonjwa na waripizi, tunakataa roho za mauti na kuzimu. Tunafunika vinyamkela vyao, maana walisimama, watu wakija hawawaoni. Jamani, tunakuja kwa ajili ya watu fulani, alikuwa hapa sasa hivi, sasa hivi hayupo. Tunasema Kristo upo, tunakutukuza Baba, ukaonekane zaidi ya kuonekana katika ndoa, kwa maana tunaambiwa leo baba na mama wakawepea. Wengine pale akanidokeza akasema, mwingine tuko wake wawili, haki yangu ikipotea je? Hakuna haki kupotea.
Kama ulisimama mama, simama kama mama, wakilisha wanao, waambie wanangu hapa ni mimi sio baba, maana mnaona kuna koo jingine limesimama. Baba, tuatamie na utufunike. Tunalia machozi wakina mama, maana mama ni jeshi kubwa. Tunasimama wakina mama kinyume cha yote, tunaifunika Homboza yetu na wakuu wote wa idara wote tuseme amen.
Haya mama, endelea. Usikae mbali sadaka yako.
Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, Mungu mwenye enzi yote na mamlaka, mtakatifu uketie mahala pa juu sana patakatifu palipoinuka, tuna kila sababu ya kushukuru hata kwa hapa tulipofikia, tunasema wewe ni Ebeneza. Asante kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao umeweka, maana mamlaka yote Bwana sisi tumeikopi kutoka kwako Baba. Kwako ndio kulikoanza uongozi, nasi Bwana tunawainua viongozi ambao umetupa kwa wakati huu waweze kutuongoza katika kila hatua. Nadhani mengi Bwana mtumishi wako amesema, lakini mimi ninakwenda kuwaweka mikononi mwako, kuanzia mama rais wetu Samia Suluhu. Baba, nenda kamwatamie na ulinzi wako, mfunike kwa utukufu na utishi wako, zidi kumzingira kwa uzio wako mtakatifu, muinulie watu wenye hofu na kicho chako wasimame naye, hasa katika kipindi hichi Bwana, ukasimame na mama yule, achilia zaidi mwana upendo, zidi kuiatamia nchi ya Tanzania kwa uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Tazama, ninawainua viongozi wetu wa mkoa huu wa Pwani. Baba, ninakusihi kwa neema yako, ninamleta kila mmoja mmoja mikononi mwako. Angalia watu wanaposimama kuleta msaada, wewe huangalii wale wanaopewa msaada, bali unaangalia wanaotoa misaada, na shetani huwa anaenda kuwapiga kwa ajili ya kukosa maombezi. Lakini tunawainua watumishi wako wote mikononi mwako. Endelea kuwainulia watumishi mbalimbali wasimame kwa zamu zao kwenye mnara. Hakika Bwana, kwa ajili ya kulia juu ya familia hizi ambazo umewapa uongozi waweze kutuongoza. Nenda kambariki mkuu wa mkoa, nenda kambariki Bwana mtumishi wako mkuu wa wilaya yetu. Ninamsogeza mikononi mwako na familia yake, watoto wake, kazi yake. Bwana, weka ulinzi wako, weka utisho, mzingire kwa uzio wa kuta za Roho Mtakatifu. Neema yako ikae pamoja naye, damu yako inene mema kila dakika, kila hatua, kila saa, sekunde na nukta zote. Ukamzingire Bwana, weka ulinzi, malaika wako wafanye kituo hata pale ofisini Bwana, ukapatamie na ulinzi. Mpe kumiliki kutawala na kutisha, kwa sababu ulimwambia Joshua, sehemu uliyoweka nyayo zako nimekupa kumiliki kutawala na kutisha, kusiweko na kumuondoa Baba, mpaka ile kazi ambayo umempa kuifanya katika wilaya hii akapate kuitimiza. Tazama na muinua na kamishna pia, angalia bado ana kazi ngumu, endelea kuwatetea, endelea kuwapigania, weka ulinzi. Nenda kaangalia hata ndoa zao Bwana, kwa sababu baba hawezi kusimama pasipokuwa na mama yuko sawa. Wape roho ya kuambatana. Umesema Bwana ndoa na iheshimiwe na watu wote. Nenda kawabariki Bwana. Wengine tunaweza tukawaona hapa Mungu wakishindwa kusimama kwa majukumu yao kutokana na ndoa. Chanzo cha yote ni ndoa, hata kanisa ni ndoa, nchi ni kanisa, ni ndoa. Mungu ninakusihi ukabariki hata watoto wao, wala wasilete udhaifu aina yote kwamba wakaonekana wameshindwa kutunza familia zao. Nenda kawatunze, ondoa maradhi ya kila namna. Baba, ulipigwa msalabani tupone. Nami nakataa magonjwa ya kila namna, magonjwa nyemelezi ya uvamizi, mabadiliko ya hali ya nchi, mabadiliko ya hali ya hewa, magonjwa ya kimisi na tauni, kuondolea watumishi wako hawa. Nenda kawatunze Bwana, kama ulivyosema ni mboni ya jicho lako, tena umewachora katika kitanga cha mikono yako. Wajua wingi hapo na watokapo watumishi wako. Bariki na mama pia mkurugenzi, namweka mikononi mwako, na wale wote wanaoambatana nao, mlinde mama huyu, nenda kalinde uzao wake Bwana, ukawabariki. Nenda kabariki Bwana baba ambaye aliye naye mtumishi wako, na kazi aliyo nayo Bwana zidi kumuongeza. Wainua watumishi wako hawa, pake mafuta mapya na mabichi, zidi kuachilia bubujiko la mito ya maji ya uzima. Wanapokwenda kusimama, wape kibali, waweze kuingia na kutoka kokote wanakokwenda, na ukawazingire na uzio wa Roho wako Mtakatifu, wafunike na damu yako inene mema Bwana, usiwapungukie. Wakaone mema yanakotokea, wakaone baraka zinakotokea, wakatembee kwa neno lako Bwana, wakaongozwe na wewe Mungu wa uzima. Asante Bwana. Mengi Bwana Unayamaliza wewe. Ni machache haya tu, ninawakabidhi mikononi mwako, nikikabidhi mkoa mzima wa Pwani, nikikabidhi wilaya yetu, nikikabidhi kitongoji chetu cha Homboza Kichangani. Baba, zidi kupalinda na ukatupe viongozi wazuri wenye hofu na kicho chako, ambao Bwana wana jicho, wana sikio la kusikia uongozi kutoka kwako. Asante Bwana, kwa sababu wote wanaokwenda kumiliki umewamilikisha wewe. Nenda kawabariki, wape kustawi, wape kuongezeka. Homboza hii Bwana ikawa ni nchi nzuri, amani itawale, na tunautakia mji huu amani katika jina takatifu la Yesu. Naomba haya nikiamini ya kwamba Bwana umesikia na unakwenda kutenda sawa sana mapenzi yako, na ninafunga roho ya malipizi na visasi, maana kisasi ni juu ya Bwana, katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Naomba haya yote nikiamini, amen.